Kama kuna kitu nawahakikishia ni mazingira mazuri ya biashara, mtafanya kazi kwa amani, mtakuwa na vituo vyenye anwani, mikopo mtapata na mtaheshimika kwa sababu hii ni ajira. Tutafanya pia utaratibu wa nyie kukua, kuhamia kwenye ajira zingine, kwa sababu kazi ya bodaboda unaweza ukaifanya umri ukiwa unaruhusu. Baada ya muda lazima utahitaji kubadilisha kazi, si ndio? Kwa hiyo hii uwe ni mwanzo tu, kwa sababu na bodaboda zinakuwa nyingi, pamoja na kwamba soko litaongezeka. Itajengwa hospitali kubwa hapa, mtapata soko zaidi. Lang'ata kutakuwa na samaki wengi wanazalishwa na kutakuwa na soko, mtapata wateja zaidi. Utalii utakuwa kwa kiasi kikubwa. Wengine mtahamia kwenye kuongoza watalii. Ila si mtaoa wazungu maana kazi ya kuongoza wazungu watalii nani? Wengine mtahamia kwenye kazi ya kuongoza watalii, mtahamia kwenye kazi ya kuendesha magari ya watalii, kwa sababu mlimani huko kuna vyanzo vingi vya utalii havijafanyiwa kazi. Kwa hiyo naomba tuwe na matumaini hayo, na tunayatangaza leo, tuendelee kuyatangaza hadi kieleweke. CCM oye! Jamani, nisiwachoshe, najua wengine mshapigiwa simu na abiria. Tutafanyiwa mpango wa bendera hapa ili muondoke na Chama cha Mapinduzi, mwanzo mpya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mdumu sana vijana wetu, Mwenyezi Mungu awabariki kwa muda wenu mliotumia hapa leo. Asante sana.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Sidoni na TTCL. Tunashukuru kwa kumpata kiongozi tuliokuwa tunamhitaji katika maendeleo yetu ya wilaya ya Mwanga. Tumehamasika vijana wa bodaboda, tukaamua kujitokeza kwa ajili ya kumpigia mbunge wetu wa wilaya Bwana Joseph Anania Tadayo, lakini kwa sababu CCM ipo na tumeamua kupigania chama na mbunge wetu ameamua kutupigania, basi tumekubaliana naye, maendeleo yatakuja Mwanga na tutashirikiana naye. Wa kwanza kumpa John Pombe Joseph Magufuli uongozi, wa pili tutampa Tadayo kama mbunge wetu wa maendeleo wilaya ya Mwanga akishirikiana na Pombe Magufuli, diwani wetu Mama Werawera.